Watakuta wapo. Nyamaza tu, hubiri neno la Mungu. Haya, sema hivi nikamwalika nani rafiki yangu, nikakumbuka kusema Mwanja, nikasema Mwanja hapo kuna la kwenda, tulikuwa tunakaa kijumba kilikuwa kama kambi, choo ilikuwa ya nyasi, lakini yuko hapo, nikamleta pale na yule amewapa ishara, akasema tu yo, piga makofi, mtaona wanangu wa kiroho na wachungaji wenzangu na washukuru. Ndio maana nimeamua kumshukuru, na msiondoke bila kujua msimamo wangu. Naomba mjue kwamba sina uoga wala siogopi. Basi wakakuja wale maskari, wengine kamlango hapo, wengine hapa, nikamleta hapo mbele, nikasema kaeni vizuri watu wa Mungu, sasa nawaletea mtumishi wa Mungu. Aliposema ndio, wale si wanaandaa kile kitu wa kutupa nyuki walipotoka, nyuki hawa wa asali walipotoka, mimi sikujua, walikuwa wanauma wale kweli pale na wao wawili. Kani mkutano unaendelea na vizuri, tunaona watu mikono wanafanya. Wale watu wakaenda mara moja pale kwa mkuu wao, akasema tukimwona mtu fulani hapa atapigwa risasi. Kwa nini wale mtu walikuwa wametumwa sisi wengine? Hapana, yule ni wa Mungu, yule ni wa Mungu. Haleluya! Yule wakalazwa huku wanasema tumuone mtu mmoja anakuja pale ofisini kwako kusema habari za korona, utaona, utaamua wewe. Unasikia? Tukamaliza, ikaendelea mafanikio makubwa tu yanaenda, kanisa linaongezeka. Mtu mmoja alinichukia kama shetani kabisa, wachungaji, akaondoa uchungaji wake akaenda kubaki na mchawi. Sio kwa ndoto, alifahamu yule mchawi. Yule mchawi wachungaji mnaogopa kufanyia, labda kwa utofauti na Mungu wako. Ukisimama katika kweli, yule mchawi atasema, oh, ninyi wawili wote mmekuja hapa kutafuta habari za kuua mwenzenu. Sisi tunamtembeza, amekosea nini? Anatujua kweli, anaonekana mchawi mkubwa sana. Akasema, ngoja niwaambie, mimi watoto wangu hawaui ovyo, wanamuua yule mtu anayeua wengine, lakini kama amui, nikiwatuma kwenye nyumba yake wakikuta pana na aspirini sitaua, ila nyinyi mmoja wenu utakwenda, kwa sababu nyinyi mnaonekana wachokozi. Hapana, yule mchawi kweli aliendaga. Mimi tu niko hapo, ndugu zangu, majini yakaja hapa, yalipofika yakakuta nini aspirini na dawa nyingi, yakapita kwa watoto, hakuna vijiji vya uchawi, yakarudi. Kuna soko msituni kule, ndio alikuwa anakaa huyo mtu. Akasema tumechoka sisi hapa, tunataka kufa, la sivyo tupe mume wako. Yule mtu akasema "Ah, wale wale waliokuja wale, mkimpata yoyote wale waliompiga huyo. Sasa nyinyi mnaogopa kufa? Ndio maendeleo yangu hapa mimi mwenyewe. Mtu hawezi kunitisha kama alivyosema mwanangu Magonjwa. Naishi chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Kidogo tunaitwa fulani yuko hospitali nani? Naenda hospitali kweli, umeugua nini? Niombee. Ah, sio. Nimeumwa nini? Usiku saa 5 nasikia. Unaona hicho? Unaogopa kufa? Wakati Biblia yako inasema mchimbaye shimo atatumbukia. Ah, wachungaji vijana, msiogope kufa, labda kama una dhambi, simamia imani uliyoitiwa na Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe Mungu. Haya, ikaja nyingine kubwa kabisa, nikaugua, kumbe nayo ile sio magonjwa ya Mungu. Niko hapo na mke wangu wawili, huyu huyu na mtoto wetu mmoja ni marehemu. Wanasema fulani wanakuja na gari anatafuta nini? Washirika wangu wako mwingine kule, Mmoja akasema kweli nauma, tumesikia nauma. Mwingine akasema hata kama nauma nitamwambia wewe hapa sio kwako. Kwako ni wapi? Utoke hapa. Sababu yako ni nitoke hapa sababu gani? Wewe ndio umemleta korona huku kwetu kusini, anatusumbua. Korona? Hebu rudi korona. Unamsema ni korona. Mke wangu huyu akauliza fulani, umekuja kuwa mume wangu? Yule mwingine akasema sijui huyo mtu. Baada ya magonjwa yote yakaondoka. Mbona mchungaji unataka? Asubuhi nikaoga, nikachukua suti yangu nikamfuata. Kumbe mambo yameenea. Mke wake anasema, huyo maisha yatakuja. Sasa siku nzima anakwenda kugombana. Na ule baba, bora umefika salama gani? Sijui utajibu nini. Uli umefika salama jana. Mama anasema mjibu mtoto. Hakuna. Wote wale sita hawapo Tanzania. Unaogopa nini? Bwana Yesu asifiwe. Ninawashukuru sana wa mama na ndugu zangu wote. Mimi nalindwa na Mungu. Nimesimama upande wake kabisa, wala si kwa fedha. Mtu mmoja jamani, wachungaji wangu, nilikaa na hawa wamama hawa na watoto wao na waume zao, kanisa limejaa, tupanue. Akaja kujua tumeenda. Alipotukuta tunachimba mashimo ya hayo maguzo, alitusomea kweli. Sasa wewe visadaka hivi utajenga? Nikasema hawa wamesema watajenga wenyewe. Sijui kama leo watapita hapa. Hapana. Kwa hiyo naomba mwenyekiti wa mkutano ndugu Katunzi, huyu naye Katunzi wenu huyu, naona ni Mungu amenitengenezea huyu kijana. Naona ni faraja yangu kubwa sana ndugu yangu. Na nilimwambia usisikie maneno yoyote ya mtu, hata ya washirika wangu, utakosea. Hasikii. Hata juzi alipochelewa na siku, huyu mtu wamemfanya nini mtoto wake? Ah, kumbe yupo. Labda wachungaji mjue matendo yake anayosema. Yeye hataki kusema. Na kwangu sisemi ya matendo wewe, waseme wengine. Ukisema wewe ni kama unajivuna. Juzi juzi tu alikuwa hapa. Akasikia habari hizi. Ah, ni kweli. Alisema neno moja kubwa sana. Ngoja niseme. Watu tumepumbazika macho yetu. Kama mzee huyu anataka kula vizuri. Ale vizuri, ale matunda yetu. Sasa kifa ndio tunakwenda kuchonga sanduku la milioni 5. Tunauchongea mchwa. Hapana mzee, usifanye wewe na kanisa lako. Watanzania wote wajue kwamba unafanya kazi hizi, kwamba wanakutunza kweli. Mwana wa watu sijui haya huyo sio kabila gani. Unajua kabila yake? Ndio kaka yangu. Haya Mrusi, mtu gani? Akasimama mmoja wa watu akasema, labda mnaogopa, mimi ngoja nilete mboga. Hii mboga mtakayokula hapa ya kutosha. Unakosa kumbariki mtu wa namna hii? Hapana. Watu wa Musoma, Mwanza, Arusha, kote mnaporudi na washukuru kweli. Mzidi kuniombea, msimame kweli wachungaji, mzidi kuniombea sana. Hapa nataka kupamaliza sasa hivi. Uone napandisha hapo ndio inapanda juu kuliko hii. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wazee mwenyekiti, niwache mwapeleke watu si wa kwanza. Ila nawapenda kweli wote. Na hawa waliokuwa wanaleta zawadi, hawa mmezo ni watoto, lakini yako majibu ya Mungu. Hata ungesema yasimame yote ya hapa padogo. Ya walimaisha. Tuko hapo tumekuwa wengi sana. Ninaweza kusema neno la maana, mengine ni propaganda. Mungu awabariki kwa kuja kunisaidia kumshukuru Mungu. Mungeandika tu barua, lakini mmekuja watu wa Mwanza.
Watu wa watu mmekuja, nashukuru. Hii shukrani yangu ya kumshukuru Mungu itafika kwa sababu mmekuja nyinyi. Ningefanya na kanisa langu peke yangu ingekuwa ndogo. Sasa ni kubwa, Mungu alikuwa ameangalia kwa sasa tumekuja hapa. Nasikia. Wewe. Mungu awabariki wa mama wote. Mama nani? Mama Ngoi, mnisalimie Ngoi sana kwa sababu amewaruhusu kuja. Mbarikiwe. Sasa nataka mke wangu anasema anaumwa kidogo, afanye kitu. Wasije watu wakasema huyu huyu ananifaa mimi mwenyewe sio wangu. Jana kama alivyosema mchungaji mwenzangu Yombo, angekuwa ameenda mbinguni wala msingenikuta. Kwa hiyo yeye ananitia nguvu, nikitaka kulegalega nasema sasa wapunge mkono na kusema Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe watoto. Ninamshukuru sana Mungu wa mbingu na nchi. Kwa kweli nashindwa niseme nini mbele zenu, isipokuwa nasema Mungu awakumbuke pamoja na mali yenu mliyoyatoa, Mungu akawajaza. Pole na safari mliotoka mbali, Mungu awabariki. Wanangu wote wa Gilgali, Mungu awabariki. Wote wa Makaleli, Mungu awabariki. Sina lugha nyingine, nasema Mungu awe juu yenu. Mwanangu Katusi, mwanangu Muhaya ambaye amekuleta kwangu mimi, sina lugha nyingine, nasema Mungu wa mbingu na nchi awe juu yako pamoja na nyumba yako. Sina
Haya, hata nikisema sitaki kusema jina lao. Kuna mchungaji mwingine ambaye si wa kanisa la kwetu, ndugu watu wa Msoma, wala si mtoto wa kanisa la kwetu. Kama nilivyosema Maboya, umesema kweli. Sasa nasubiri suti kutoka Ulaya. Wewe Maboya, wewe ulete suti ya kutoka Ulaya ya kwako. Wewe Maboya, Mungu amekutumia kwamba mzee huyu ana watu wengi. Hata alipopita hapa mtu mmoja anaitwa Kakombe alipoambia na washirika wangu alisema, sisi wote ni watoto Mungu, mkimchezea huyu nachukua mimi nitakuwa na mtunza. Sasa umeonekana mwingine hapa, nasikia na nina mchungaji mwingine, chakula mtakachokula ni cha mchungaji. Ametoa gunia 7 za mchele, yuko huko kundani. Wewe ukinikataa, Mungu ananiinulia mawe. Wewe ukitaka kuhama hapa mshirika wako, nendaka, analeta wengine zaidi yako. Wewe, mimi hapa sigombani na mtu, nasema Mungu awabariki. Mtakapofika huko mnisalimie watoto wangu. Kama Mungu ameniacha hai, nitatembea hata huko. Mimi sitakufa haraka jamani. Wala mtu asije akafikiri utakufa wewe mwenyewe. Kwa sababu Bwana amenisindika na damu yake ya thamani. Wala sijui chanjo yoyote ya kuchanja mwili wala kitu. Damu ya Yesu yatosha na shamba. Na kunywa Panadol ambazo madaktari wananipa. Hata ungeupima kama wangekuwa wanapima uchawi huwezi kuona kwangu, ili utakuta Yesu Kristo. Sasa wewe uwe na adabu kwanza. Hivi miaka 80.